Nakushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Let your kingdom come, let your will be done tonight in Jesus' mighty name. Pigia Bwana Yesu makofi. Mapambazuko. Leo nitakimbia kwa spidi kwa sababu baadaye tutakuwa na wakati wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kule Rise, nimekuja kugundua watu wanapigwa kwenye vita nyingi za kiroho sio kwa sababu hawajui kuomba, ila mbinu za kivita na pressure kubwa ya uhitaji, pressure kubwa ya demand, pressure kubwa ya uhitaji ulionao imekutengenezea trend ya kupenda kuomba. Well and good, ni kitu kizuri, lakini kuwa na pressure ya kuomba pasipo kujua mbinu za kivita, you become a failure. Utakuwa mtu wa kushindwa. Na ikiwa kuna kitu ambacho adui anakifurahia ni mtu ambaye amejizatiti kwenye kumtafuta Mungu akiwa disappointed. Kukata tamaa kwa mtu anayemtafuta Mungu kwa adui ni faida kubwa, kwa sababu silaha kubwa kwako ni utulivu wa moyo. Kwenye safari yako ya kumtafuta Mungu, silaha yako kubwa hata sio fedha. Silaha yako kubwa sio hata unapambana na pressure, unataka kuolewa uwe na pete. Silaha yako kubwa ni heart concentration, ni utulivu wa moyo. Kuna mtu nimemwona nimefurahi. Haya, tuendelee. Heart concentration, utulivu wako wa moyo ndio silaha yako kubwa. Utulivu wa moyo ndio silaha yako kubwa. Unajua nikisikizaga ile nyimbo inasemaga salama hivyo hivyo sauti yangu jinsi ilivyo, lakini nyimbo inaimbwa salama rohoni, si ndio? Ingawa shetani ali, lakini nikajipa moyo. Moyo ndio silaha kubwa kwako. Hakuna vita ya kiroho unaweza ukashinda ikiwa silaha inayoitwa moyo ukiwa umekata tamaa. Kuna watu mmeacha viporo vya maombi yenu ya vita, na kuna watu wengine viporo vyao vya maombi yao ya vita, viporo vingine vinafaa kupashwa, vingine havifai hata kupashwa. Ndio maana kuna wengine unaamka kusali unaanza kutafuta hivyo na prayer point hivi, kwa sababu moyo ndio kitivo. Moyo ndio kitivo cha kila kitu. Sawa? Moyo ndio kitivo. Heart is the fracas. Your heart is the fracas. Moyo wako ndio kitivo. Moyo wako ndio source, ndio asili ya wewe kuitwa mshindi au kuitwa wa kushindwa. Unajua unaweza ukaona nguvu za Mungu kabisa kabisa kabisa, lakini kama moyo wako hauko sawa, listen to me well leo, kama moyo wako hauko sawa, hauwezi uka-activate, hauwezi ukachochea ile nguvu iliyoko ndani yako ilete matokeo.
Somo langu ni mapambazuko, lakini kuna kitu nafikiri Mungu anataka kifanye hapa, kwa sababu soon tutafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unapokuwa umedhibitiwa kwenye ulimwengu wa kiroho, moyo wako ukiwa umedhibitiwa kwenye ulimwengu wa kiroho, hata kama malaika alishuka kwa muhuri wa moto na ukaona kabisa mbingu imefunguka na muhuri ukagongwa ya kwamba una ahadi 1, 2, 3, lakini moyo wako ukichafuka, ukiwa hauko sawa, ahadi haziwezi kuja. Ndio Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya nani? Kama maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, maana yake it is your own responsibility, ni wajibu wako binafsi kuhakikisha moyo wako uko sawa kwa ajili ya moyo kupata maarifa ya kupambana vita za kiroho. Unajua leo kuna watu mnaaminishana kwamba vya kwangu mimi vinakujaga kirahisi. Vya kiroho vitazamwe kwa jicho la kiroho. Sawa? Kwa sababu kama unatafuta uchumi uzaliwe na Mungu, maana yake uishi katika mfumo wa uchumi ambao Mungu ameutengeneza kwenye maisha yako. Maana yake ni lazima moyo wako kwanza uaccept, ukubali ya kwamba baraka zangu zinatoka kwa Mungu. Lakini ni lazima moyo wangu ukubali kuchukua hatua ya kuzitafuta hizo baraka. Hapa kwenye kutafuta, hapa kwenye kutafuta, hapa kwenye kutafuta. Kwa hiyo unakuta mioyo yetu inachengwa katika uwanja wa vita kwa kugundua kwamba katika uwanja huu wa vita nipambane kwa namna gani. Moyo ndio asili ya mtu binafsi ambayo inaweza ikamtengenezea atmosphere ya kushinda au kushindwa. Ndiyo maana kwenye maisha yako ya kumtafuta Mungu, hakikisha moyo wako unauaminisha wewe kupitia ahadi za Mungu, kupitia neno la Mungu, neno la ahadi ambalo Mungu analo kwa ajili yako, ya kwamba wewe si wa kushindwa. It's all about the factor ya muda. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Usikubali ukaingia kwenye vita ya kiroho wakati moyo wako wenyewe uko gerezani. Moyo unapokuwa uko kwenye gereza, utashindaje? Toka lini mfungwa kwa mfungwa wakatoana? Ilipofika mahali kwenye maisha yangu nilipojiaminisha mimi binafsi ya kwamba as long as dunia ilikuwa tupu na Mungu akasema let there be light, na pawe na mwanga, dunia ikawa na mwanga. As long as Mungu aliona kuna nafsi ya John Sembatwa, akaamua kumwachilia mwanaye mpendwa aje aniokoe. Kwa pendo hilo la dunia Mungu kuifanya kuwa nuru na kumwachilia nuru Kristo Yesu, ilifika mahali nikajiaminisha ya kwamba hakuna vita piga ua garagaza duniani ambayo naweza nikapigana na nikashindwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Duniani usipojihesabia wewe ni mshindi, don't assume, usiassume ya kwamba kuna mwenzako atakuhesabia wewe ni mshindi. You have to count for your own victory kabla haujasubiri mtu mwingine akuhesabie wewe ni mshindi. Unaweza ukawa umeoa, uko na mke wako, unamwambia hapa tunatoka, hapa tunatoboa. Yeye tu mke wako asiamini. Sembuse mtu baki. Mioyo ya watu wengi wenye kiu na shauku ya kumuona Mungu kwenye maisha yao mingi, mioyo mingi, mingine iko ICU, mingine iko mochwari, mingine iko barabarani napelekwa kwenda kuzikwa. Moyo ukisalenda juu ya uhitaji ulionao kwenye maisha yako, moyo ukisalenda, utaupatia ushindi kwa miguu. Listen, hata upako uweje, kama moyo wako hauko connected. Tofautisha wewe kufeel nguvu za Mungu unapoingia kwenye ibada. Tofautisha hilo, kufeel nguvu za Mungu, kusikia mahali hapa kuna nguvu, na tofautisha wewe moyo wako kuunganishwa na hizo nguvu. Nasikia niponye moyo wako. Nasikia niponye moyo wako. Somo nilonalo mimi la mapambazuko, lakini mbona mapambazuko yanaingilia na wapi? Tofautisha unapoingia kwenye ibada na ukasense, ukasema yani kuna pale kuna uwepo wa Mungu mpaka nikasimuka. Sawa eh? Na tofautisha moyo wako kuunganishwa na ule uwepo wa Mungu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Naweza nikawa hapa ibadani nikasema tu chomoka. Sawa eh? Ile nguvu ya giza iliyokushikilia inaweza ikatetemeka na ikapiga kelele, lakini if your heart, kama moyo wako haukuwa umeunganishwa, zile nguvu za giza zitapiga kelele kwa sababu ya uwepo wa Mungu na ile amri na mamlaka iliyokuwepo kwenye hiyo ibada. Lakini haimaanishi ya kwamba inaweza ikawa imeondoka moja kwa moja, kwa sababu kipimo ni moyo. Hebu nikuulize leo kabla tujaingia kumwomba Mungu, moyo wako uko kwenye stage gani? It is true tuna shida, Mungu atubariki na fedha tu, yani si ndoa, afya, whatever. Sawa eh? Lakini kitakachoweza kubadilisha hivi vyote na kuzalisha matokeo yanayodumu kwenye maisha yako ni state of your heart. Biblia inasema watu hao wananiabudu kwa nini? Kwa maneno, kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kanisa, hakuna kitu ambacho Mungu anakitegemea na anakihitaji kwetu kama mioyo yetu kumwinulia ibada sahihi. Hakuna kitu ambacho Mungu anakihitaji kama mioyo yetu kumwinulia ibada iliyo sahihi. Kwa sababu mioyo inapoinua ibada iliyo sahihi, ibada inapokuwa sahihi, ibada inapokuwa sahihi, maana yake ndipo ambako Mungu ataamuru kila kilichopo kwake akiachilie kwetu kwa wakati huo sahihi ambao ameinuliwa ibada sahihi. Ndio maana kwenye kumwinulia Mungu ibada sahihi, unajua ukiwa hauna self discipline hauwezi kuwa na tabia ya kumwinulia Mungu ibada sahihi. Kwa sababu mwenye self discipline Ya kwa Mungu, atahakikisha hata kama ana chumba kimoja ambacho kimejaa full, lakini atahakikisha ndani ya chumba kimoja amejitengenezea self discipline yake ya ibada, ameweka hata kazulia kake au hata kashuka kake, kwamba ili eneo katika wiki na siku 7, lakini kuna siku sitalala kwenye godoro langu, kuna siku sitalala masaa yote kwenye godoro langu, nitakuja kwenye hii sehemu yangu hapa pembezoni na nitapiga magoti au nitalala kwa tumbo na nitamuinulia Mungu ibada yangu. Bwana Yesu asifiwe. Atahakikisha kama Mungu amembariki na nyumba ina vyumba zaidi ya hivyo, atahakikisha na chumba kimoja kwamba Mungu, chumba hiki nimetoka, moyo wangu umefurugwa, nimetoka, moyo wangu hauko sawa, sitakubali nilale kabla sijafanya matengenezo, kwa sababu moyo wangu ukiwa hauko sawa si faida kwangu, ni hasara kwangu. Kwa hiyo nitahakikisha kwenye hiki chumba nitakaporudi nitakuja kukuinulia ibada yangu kwenye hiki chumba. Sasa mwingine moyo ukiwa uko sawa ndo atagaragara, moyo hauko sawa unagaragara kwenye sponge huku ninakutia moyo, moyo uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mwishoni nitaomba kila aliye na mji wake au popote unapokaa, Mungu apafanye kuwa poto yako, poto. Mungu apafanye kuwa madhabahu yako. Hujawahi kujiuliza, unakuja kanisani unapata moto wa maombi kweli kweli, wa kupambana kweli kweli, lakini unaporudi tu nyumbani kwako kale kahamu kama maombi kamekata. Ndio maana nilisema wiki iliyopita, tunapozungumzia mapambazuko tunazungumzia mabadiliko katika lango la wakati la siku. Ndio maana moyo ukiwa hauko sawa, watahakikisha ule muda ambao unaelekea mapambazuko, hata kama umeweka aramu uamke kwa namna gani, utajikuta ya kwamba aramu inapiga, unazima, unaendelea kulala. Kwa sababu nilikwambia mapambazuko ni kiwanda cha siku. Mapambazuko ndiyo kiwanda cha siku. Ndio maana asubuhi yako inaamliwa na kile kilichojulishwa wakati wa mapambazuko. Asubuhi yako inaamuliwa na kile kilichojulishwa wakati wa mapambazuko. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja leo nikuulize swali. Jogoo alipowika kwa habari ya Yesu, si ndio? Biblia inasema Yesu alimwambia Petro utanikana, si ndio? Biblia inasema kwamba atamkana usiku ule kabla jogoo hajawika. Alafu Petro alipomkana Yesu, jogoo akawika, si ndio? Kwa hiyo kama jogoo aliwika, maana yake jogoo alitangaza siku mpya, alitangaza wakati mpya wa Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa Petro jogoo kuwika ilikuwa ni ishara ya kumkana nani? Yesu. Lakini kwa Yesu ilikuwa ni ishara ya majira yake mapya. Kwa mnaosoma Biblia, kulipokucha Yesu alipelekwa wapi? Yesu kabla hajaenda msalabani, ililazimu katika anga jogoo apige kelele, jogoo atangaze siku mpya, jogoo atangaze majira mapya, Ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho. Na hii ipo kwenye Agano Jipya, ipo kwenye Agano Jipya. It's a God principle. Ni kanuni, kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho. Jogoo alipowika, alitangaza mwisho wa Yesu pale. That's why Yesu anaenda msalabani. Lakini Yesu anaenda msalabani, tayari pambazuko lake likiwa liko sawa. Tayari majira yake yalikuwa yamekwisha taarifiwa na asubuhi yake ilikuwa tayari imekwisha pewa amri. Haleluya. Yesu anakanwa usiku, alafu jogoo anawika. Ningekuwa namfahamu Petro ningemuuliza aniambie exact time, kwa sababu saa 9:59, saa 9:59 kwa usiku ule ulikuwa bado ni, alafu jogoo akawika. Jogoo alipowika, jogoo alipokuwa anawika, maana yake kwa Yesu ilikuwa Yesu karibu kwenye new season, karibu kwenye majira mapya ambayo Yesu unayaelekea. Na haya majira mapya unayoelekea Kristo, kwa kuwa ulikwisha yajulisha na tayari siku ilikwisha pewa amri ya kwamba utashinda, utashinda. Kwa Yesu anaingia kwenye lile pambazuko, anaingia kwenye pambazuko, anaingia kwenye pambazuko, anaingia kwenye pambazuko akiwa tayari amekwisha kanwa na kila aliyemzunguka, akiwa tayari amekwisha tendewa lisilo jema, anaingia kwenye pambazuko lake jema. Anapoingia kwenye lile pambazuko, Yesu anaingia na ushindi. Kwa nini? Tayari alikwisha yajulisha marango ya mapambazuko na tayari alikwisha yaamuru siku yake. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nawaambia mbinguni tutaenda, kwa sababu unaweza hata ukatubu bado dakika 2 hujafa. Lakini kuna mambo kabla ya kufa ukiwa hauyajui watakushughulikia. Wanafanyaje? Watakushughulikia, watakushughulikia. Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini yule ambaye kazini anawaroga sana anawahi sana kwenda ofisini, alafu nyinyi ambao kila siku mnarogwa na mnaingia ofisini saa 2 unasema mi kazi yangu bwana, niko very free, niko very free, niko very free. Wake up from that sleep. Amka kutoka usingizini wewe, watakupiga. Amka kutoka usingizini, watakupiga. Hujionei huruma. Kazini wewe, kwenye biashara yako, kosea basi siku moja nawe nenda fungua biashara yako saa 9 usiku, na mtu atakuuliza. Kuna eneo moja nimeliclaim liko Mikocheni. Yaani ile eneo, yaani lile eneo kwenye hao maframe. Yaani ukipita you feel in the spirit pako dry. Lakini though pako dry, kuna eneo moja liko very active. One day usiku nikiwa napita, sikwambii ni wapi, and then nikashuhudia with my two eyes physical, kuna jambo linatendeka. Nikasema hao wengine ambao wamelipa kodi, they don't know what is going on kwenye ile eneo. Alafu kuna mtu sasa ndio unashangaa una biashara yako hauendi, unasema tu mimi na maombi yangu bwana, kabla sijalala waga naomba kwa Mungu, najikabidhi, hata ndoto mbaya waga sioti. You give yourself comfort. Yaani unajua maneno ya kujifariji, hata ndoto mbaya waga sioti hivi hivi. Kumbe kuna wenzako ambao wana namna ya kufanya. Yaani kuna siku nitamani nikawazuia, lakini sasa hayanihusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hiki kinachokufundisha anza kufanyia kazi. Kama ofisini kwako kuna mambo ambayo hayaelewi, piga maombi yako, uwahi kazini siku hiyo. Hakikisha saa 10 na kukutia uko ofisini. Alafu unashangaa unafika kata. Nilimwombea mtu mmoja, yeye alikuwa ni secretary. Kwa hiyo siku hiyo mume wake alikuwa anasafiri na ndege ya usiku. Kwa hiyo alipompeleka mume wake airport, akaona hii saa 10 niende wapi? Niende wapi? Ofisini. Anafika tu ofisini ndio shughuli imemalizika. Yaani anafika tu ofisini ndio shughuli ikafanyaje? Ikafanya ndio shughuli na inamalizika, yani ndio shughuli na dunia hii. Tuone tu mavieti barabara. Sasa kwa hiyo akajifanya kama vile hajayaona, akajikaa wapi? Akajibanza jikoni. Sasa wale kwa hiyo walipotoka wale na nini na nini, akaingia akaanza kufagia. Si lazima afanye ofisi iwe safi, akaanza kufagia somuhusu. Yeye alikuwa anatimiza responsibility zake. Baada ya hapo miguu yake ilikuwa inavimba, hawezi kutembea. Kwa aliletwa kwangu miguu ikiwa imevimba, hawezi kutembea. Kwa amehangaika kila mahali, hospitalini hakuna ugonjwa. Kwa hiyo kwenye final process za kwenda India akaletwa. Nini? Amekanyaga mtego ambao uliwekwa. Maana yake ule mtego hakupaswa kukanyaga yeye. Kuna ambaye alikuwa yuko targeted, ambaye angefika angekanyaga, huyo mtu asingemaliza round, angeambiwa tu hayupo hayupo, ameenda. Do you get my point? Naendelea mpaka hapo. Lakini vilifanyika wakati gani? Wa mapambazuko. Ndio kupambana, pambana, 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 pambana. Akafunguliwa. Unajua ukifyatuliwa ukakaa nyumbani miezi mitatu, kwanza unakuwa na msiba wa kwenye moyo miezi mitatu, lakini pasipo kujua ni ugonjwa gani. Yaani mimi uniweke nyumbani miezi mitatu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari nataka nikusomee kwa habari nilichokuwa nazungumza kwa habari ya Yesu. Yohana 18 mstari wa 28. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitoria, nayo ikawa alfajiri, lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitoria, wasije wakajinajisi, bali wapate kuila Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Walimchukua Yesu, wakati wanamchukua Yesu tayari ilikuwa ni alfajiri. Wakamuingiza pale Praitoria, lakini kwa sababu ya kanuni ya ili lango la alfajiri hawakuweza kuingia, wasije wakajinajisi. Maana yake hawa watu walielewa kwa habari ya nguvu iliyokuwepo katika lango hili la mapambazuko, lakini hawakuelewa ya kwamba tayari jogoo alipowika Yesu alikuwa tayari amekwisha lishikilia lango lake la mapambazuko. Nisomee Mathayo 28 mstari wa kwanza. Nasoma kama ilivyoandikwa.
Mathayo 28 mstari wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema palipo pambazuka. Palipofanyaje? Palipo pambazuka. Haisemi ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Au Biblia yako inasema ilikuwa saa 12 asubuhi? Lakini nikiwa mdogo tukiangalia sinema ya Yesu tunaonaga ilikuwa ni asubuhi. Lakini Biblia inasema na palipo pambazuka.
Palipopambazuka, hawa wakina mama, wakina mama oye oye, wakina mama safi. Hawa wakina mama walikuwa na macho ya rohoni. Wakina mama macho yapo. Haumuoni Petro? Petro alikuwepo hapo. Petro na kihelele chake chote. Petro aliyetaka kutembea kwenye maji hakutambua nguvu ya lango la mapambazuko. Hawa wakina mama, Biblia inasema na palipopambazuka, maana yake siku ilipoamliwa, siku ilipojulishwa, siku ilipojulishwa, hawa wakina mama walifika kaburini kwenye mapambazuko. Hawakufika kaburini kabla ya mapambazuko, walifika kaburini wakati wa mapambazuko. Kwa nini walifika wakati wa mapambazuko? Kwa sababu pambazuko lilikuwa linatangaza wokovu wa Kristo Yesu. Ndio maana walipofika pale wakapata taarifa, na hiyo taarifa ya kwamba mnayemtafuta hayupo kaburini, njoeni niwaoneshe kwenye kaburi. Hii taarifa walipewa wakati wa mapambazuko, walipewa wakati wa mapambazuko. Wakina Pilato hawakujua, watesi wa Yesu hawakujua, lakini hawa wakina mama waliokuwa na macho ya rohoni walikimbilia kwenye kaburi wakati wa mapambazuko. Maana yake walihakikisha wanafika wakati mpya wa majira mapya ya Kristo Yesu. Maana yake ni nini kwa wakina mama? Walikuwa na jicho la mabadiliko ya majira katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana walipofika wakati huo, malaika na yeye alikuwepo akiwa amevaa mavazi ya kung'aa, akawapa taarifa ya kwamba mnamtafutaje aliye hai miongoni mwa waliokufa. Maana yake Yesu alichomoka kabla ya mapambazuko. Robo shatarapatia. Siku ya leo ninapomaliza, niko hapa nikutangazia ya kwamba lazima mapambazuko yako yatakasike kwa jina la Yesu. Lazima yasafishwe kwa jina la Yesu. Lazima moyo wako uwe sawa mapambazuko, kwa sababu moyo wako ukiwa hauko sawa wakati wa mapambazuko, hakuna ushindi utakaoupata. Yamkini umepambana vita nyingi kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini ulikuwa hujagundua ya kwamba ni lazima lango la mapambazuko liweze kuwa salama, liweze kuwa salama. Hawa wakina mama wakasema, hata kama jana yote tulishuhudia aibu ya mtoto wetu, hata kama jana kulikuwa kuna giza, hata kama jana ilikuwa haifai, hata kama jana Yesu alichukuliwa, hata kama jana aliwekwa kaburini, hatutasubiri ifike saa 12, hatutasubiri tufike saa 3. Lazima twende kwenye lango la mapambazuko, kwa sababu kwenye lango la mapambazuko ndipo pana breaking news, ndipo pana breaking news, ndipo pana breaking news, ndipo pana taarifa iliyo fupi lakini inayoeleweka, ndipo kuna taarifa iliyo fupi lakini inayoeleweka. Ninakutangazia juu yako kwa mamlaka na uwezo wa Kristo Yesu na kwa upako wa Mungu aliye hai, lazima upate breaking news kwenye mapambazuko yako. Tangazo likatoka wakati ule. Tena Yesu hakuhitaji aje atoe tangazo, bali malaika akatoa tangazo, akatoa tangazo, akasema, mnamtafutaje aliye hai miongoni mwa waliokufa? Kaburi lilikuwepo, kaburi lilikuwepo, sanda ilikuwepo kaburini, lakini Yesu alikabili msimu wake mpya. Kabra bosata rapatia rabosata ratia. Haijalishi umewekwa kwenye kaburi, haijalishi umezikwa kwenye kaburi, waliokuzika kaburini walikuweka kaburini. Biblia inasema alichukuliwa akapelekwa kaburini, na alipozikwa kaburini, walinzi wa kaburi walikuwepo, waliweka jiwe lililo kubwa katika mlango wa kaburi, lakini walisahau jambo moja, ya kwamba walimchukua Yesu wakati wa mapambazuko, na wao walishindwa kuingia kwenye mapambazuko kwa sababu Hawakuwa na ruhusa ya kuingia kwenye mapambazuko. Kwao kuingia kwenye mapambazuko ilikuwa ni kujinajisi, lakini kwa Yesu kuingia kwenye mapambazuko, moyo wake ukiwa sawa, akikumbuka jogoo alikwisha wika, nikayasikilia marango yangu, kwake ilikuwa ni ishara ya ushindi, kwake ilikuwa ni ishara ya ushindi. Kwao ilikuwa ni kujitia najisi, lakini kwa Yesu ilikuwa ni ushindi. Yesu akawekwa kaburini, wote wakaondoka, hakuna aliyebaki kaburini. Waliotoa amri waliondoka, wakaacha walinzi kwenye kaburi. Lakini Biblia yangu hainiambia kwamba wakati Maria Magdalena, wakati wale wakina mama wanafika pale kwenye kaburi, walinzi wa kaburi walikuwepo. Biblia yangu inaniambia walinzi hawakuonekanika hapo, lakini Biblia yangu inaniambia jiwe lilikuwepo na sauti ikatoka, na mtu aliyekuwa anang'aa akawaambia, mnayemtafuta hapa hayupo, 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 hayupo. Ninatangaza juu yako katika robo mwaka huu ya kwamba kwenye kaburi lolote waliokuweka leo, ninakutoa wakati wa mapambazuko, ninakutoa wakati wa mapambazuko, ninakutoa wakati wa mapambazuko. Orabashata rabasea ramando robo sanda raba soko roko yaba ramando robo sanda. Biblia yangu hainiambia kwamba, Biblia yangu hainifafanuri ya kwamba aliyeweka mwili wa Yesu alibaki pale pale, lakini kwa kesi aliyokuwa nayo Yesu, lazima walinzi walikaa kwenye jiwe la kaburi. Inapofika saa ya mapambazuko, haijalishi umewekewa jiwe, haijalishi amefunga milango, haijalishi amefunga madirisha, Biblia haisemi alitoka kwenye mlango. Biblia inasema alifufuka. Biblia inasema alifufuka. Hauhitaji milango iwe wazi, hauhitaji madirisha iwe wazi. Inapofika saa ya mapambazuko, tunavunja itifaki iliyopo, tunavunja protocol iliyopo, tunavunja protocol iliyopo. I prophesy juu yako kwa upako wa deliverance, kwa upako wa kufungua, kwa upako wa ukombozi. Haijalishi majira anasemaje, haijalishi milango imefunga, haijalishi barabara zimefungwa, haijalishi kila kitu kimefungwa, lakini as long as leo nasafisha lango la mapambazuko, watakukuta ng'ambo ya pili, watakukuta ng'ambo ya pili, watakukuta ng'ambo ya pili. Na pashata rabashata, ninakuona kwenye ng'ambo ya pili ukisaini mikataba, ninakuona kwenye ng'ambo ya pili ukiwa umevaa high heels unaolewa, wanaimba unameremeta, unameremeta oroboshata. Ninakuona ng'ambo ya pili ukiwa una gauni refu kama ratausi. Ninakuona kwenye ng'ambo ya pili ukivalishwa pete. Ninakuona kwenye ng'ambo ya pili ukiwa unasoma unamaliza chuo kikuu. Ninakuona kwenye ng'ambo ya pili ukiwa unajenga. Ninakuona kwenye ng'ambo ya pili ukimtumikia Jehova. Yabasatarabasekerikorobo ramanda rabasekerabasa rapasokoroko rabasha ramando robo sanderina yama yamando robo shata rabashata. Wale wakina mama wanafika wakati wa mapambazuko. Robo shata rapa. Kuna watu wanasubiria mapambazuko yako, kuna watu wanasubiria mapambazuko yako. Walienda wakati wa mapambazuko sio kwa ajili ya kumpokea Yesu, walienda wakati wa mapambazuko ili wausafishe mwili wa Yesu. Walijua Yesu ashakufa. Kuna watu wamekufuata mapambazukoni wakijua umekufa, wakijua umeharibika, wakijua umesaurika, Wakijua ndio mwisho wako, wakijua umemalizika. I'm here somebody, nimetumwa na Jehova. Mimi sio motivation speaker. Oh, Rabashata, I have the word of God and I have the power of God. Nina neno la Bwana na nguvu za Bwana. Waliokorobo shatarapaya, kuna watu wanasubiria asubuhi yako waje wakiwa na perfume ya maiti, waje wakiwa na mafuta ya maiti, lakini rabo shataraba sakaraba yamando robo sanda rabako ramando robo sanda rabo sakaraba, wanapofika kwenye kaburi wanaambiwa pokea ili tangazo, huyu mtu hajafukuzwa kazi, pokea ili tangazo, huyu mtu kasaini mkataba. Oh my Jesus. Oh, rabasata rabasata raba, wanaotusubiria kaburini, worobo sataraba, ninawapa pole watesi wangu wanaonisubiria kaburini, ninawapa pole watesi wangu wanaonisubiria kaburini, ninawapa pole watesi wangu walioniwekea walinzi ili nisichomoke. Korobo satarababo. Raba shanda raba. Walimweka kaburini. Maana yake walipomweka kwenye kaburi walisema the end of history. Walipomweka kwenye kaburi walisema ndio mwisho wa historia ya Yesu. Walipomweka kwenye kaburi ndio walisema ndio mwisho wa historia ya Yesu. Kumbe walisahau ya kwamba moyo wa Yesu ulikuwa umekwisha andaliwa kwa habari ya mapambazuko yake. Orabasata. Haijalishi kuna watu walioandika so and so and so, wakaweka mafungua mabano, wakaandika end of your history, alafu wakafunga na mabano. Nimetumwa nifungue hayo mabano. Haitakuwa end of history, itakuwa the beginning of your history. Itakuwa ni mwanzo wa historia yako. Pokea. My Jesus, my Jesus. Jiwe likaondolewa. Jiwe lilipoondolewa wakaingia mule ndani, na yule mwanafunzi wa Yesu naye alikuwepo. Alipoingia akukuta mwili wa Yesu, alikuta tu ile sanda sanda pale, alikuta tu yale mavazi. Akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza kulia. Walichokitegemea ya kwamba watakikuta kaburini hawakukikuta. Wacha nikwambie, nimalize hivi. Kwenye maisha tunayoishi, tunaweza tukapigwa, tunaweza tukachukuliwa vyote na tukawekwa paka uchi wa mnyama, lakini tukawekwa kaburini. Wao wanajua kutuweka kaburini, lakini hawajui sekunde na wakati ambao yeye aliyetutengeneza atatutoa kwa namna nyingine, atatutoa kwa namna nyingine. Na mimi nasema Jehova akakutoe kwa namna nyingine, Jehova akakutoe kwa namna nyingine, Jehova akakutoe kwa namna nyingine, Jehova akakuhamishe kwa namna nyingine, kwa jina la Sometimes hauwezi kukwepa kufa kwanza. Sometimes you have to die first ndio uende kwenye your victory. Yesu anakufa kwanza, lakini mapambazuko jogoo alipowika ndipo watu walipoenda wakaambiwa mzee wa mapambazuko hayupo hapa, amekwisha fufuka. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, ukaone wokovu wakati wa mapambazuko, ukaone wokovu wakati wa mapambazuko, ukaone wokovu wakati wa mapambazuko. Nataka niombe na wewe. Simama hapo ulipo. Yesu asingelikabili lango la mapambazuko, asingeona ushindi wake.
Leo maombi yetu juu ya kile ambacho kinashindana na sisi kukabili lango la mapambazuko kiibada. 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 Ibada ni moyo. Kutaangalia hapo kile ambacho kinashindana na wewe ukashindwa kukabili hilo lango la mapambazuko. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua wa kulia. Sema asante Yesu. Wewe unaishi na kutawala. Asante kwa ajili ya uwezo wako wa kiungu. Asante kwa ajili ya mamlaka yako ya kiungu. Ninauleta moyo wangu. Ninauleta moyo wangu mbele ya uso wako. Mbele ya uso wako. Moyo wangu popote uliposhughulikiwa ukapoteza stamina yoyote ile katika lango la mapambazuko, mahali ambako moyo wangu ulivurugwa, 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 mahali ambako moyo wangu uliharibiwa, mahali ambako moyo wangu uliharibiwa, moyo wangu ulivurugwa na mazingira yoyote yaliyoshurutisha moyo wangu ukawa hauko sawa, ili nishindwe kukabili lango la mapambazuko. Sema leo hii, leo hii Bwana, leo hii Bwana, leo hii Bwana, leo hii Bwana, moyo wangu na utoke, moyo wangu na utoke, moyo wangu na utoke katika kila shimo la uharibifu, katika shimo la uharibifu. Moyo wangu na utoke, moyo wangu na utoke, moyo wangu na uhamishwe kwa damu ya rehema, na utoke katika shimo la uharibifu kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema. Sema uhimidiwe wewe mwenye nguvu, utukuzwe wewe Baba wa milele. Ibada huanzia ndani. Nimeshindwa vita mapambazuko, na wakati mwingine napambana kwa hofu, napambana kwa tabu, napambana kwa hofu, napambana kwa tabu, kwa sababu ya moyo wangu kutokuwa sawa, moyo wangu kutokuwa sawa, moyo wangu kutokuwa sawa. Kwa kuwa maandalio ya moyo ni ya kwangu na ni jukumu langu. Rehemu mimi na moyo wangu, rehemu moyo wangu pale ambako mazingira yaliukandamiza, pale ambako mazingira yaliukandamiza moyo wangu, kwa kila kilichopitishwa ndani ya moyo wangu, nikakosa nguvu ya vita, nikakosa nguvu ya vita, nikakosa nguvu ya vita, nikakosa nguvu ya vita, nikakosa nguvu ya vita. Rehemu moyo wangu ulipopungukiwa, ulipokaukiwa, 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 nikakosa nguvu ya vita. Rehemu moyo wangu kwa jina la Yesu. Nyanyua mkono mmoja juu, mwingine weka kwenye moyo wako. Sema, e Bwana, Chochote kiroho kilichokaa kwenye lango langu la mabadiliko ya wakati naloitwa mapambazuko, damu ya Yesu iende specific, iende moja kwa moja kwenye hilo lango linaloitwa mapambazuko, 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 mapambazuko. Ule ukame niliowekewa kwenye lango la mapambazuko, ule ukame, ule ukame, ule ukame niliowekewa kwenye lango la mapambazuko na huyo adui, asaidie huyo, na huyo adui, na huyo adui, na huyo adui anayekaa hapo kwenye lango la mapambazuko, huyo adui, huyo adui, huyo adui anayekaa kwenye lango la mapambazuko, kwa jina la Yesu, huyo adui, huyo adui, huyo adui, huyo adui, leo, leo, kwa upanga wa malaika, kwa upanga wa malaika, kwa upanga wa malaika, huyo adui, huyo adui, huyo adui, huyo adui anayekaa hapo kwenye lango la mapambazuko na kupitisha uharibifu na mauti, huyo adui. Kuna vita itatokea kweli kweli hapa. Kuna vita itatokea kweli kweli hapa. Kuna vita itatokea kweli kweli hapa. Nyosha tu mkono wako mmoja juu. Kuna vita itatokea kweli kweli. Sema kwa jina la Yesu. Kwa kuwa waga mnaharibu ufahamu katika lango la mapambazuko, kabla hamjapiga moyo, waga mnakimbilia kwenye fahamu, waga mnakimbilia kwenye fahamu katika lango la mapambazuko, katika lango la mapambazuko, katika lango la mapambazuko, ule ufahamu uliopigwa katika lango la mapambazuko na kuzuia moyo wangu kukaa katika hali ya ibada kwa ajili ya kukabili hiyo vita, ile vita, ile vita, ile vita, ile vita, ile vita, ile vita katika lango la mapambazuko ambalo wanashika ufahamu na moyo wangu kwa kupitisha maarifa mabaya, kwa kupitisha visivyofaa, kwa kupitisha visivyostahili katika hilo lango, katika hilo lango la mapambazuko, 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 damu ya Yesu ipite katika lango la mapambazuko. Damu ya Yesu ipite kwenye moyo wangu, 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 katika hilo lango la mapambazuko, katika hilo lango la mapambazuko, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, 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 katika lango la mapambazuko, katika lango la mapambazuko ambalo kiroho linatakiwa kujulishwa, linatakiwa kujulishwa, kila baraka yangu, kila neema yangu, kila kupiga kwangu hatua, kila kustawi kwangu, kila kuinuka kwangu, kila baraka yangu ambayo Ilitakiwa ijulishwe wakati wa mapambazuko na asubuhi iamliwe, lakini adui akashika huo muda, adui akakamata huo muda kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ndoto, ndoto za kulishwa vyakula, ndoto za kuumizwa, ndoto za kuwekewa hofu. Lakini leo kwa damu ya Yesu, lakini leo kwa damu ya Yesu, lakini leo kwa ule upanga, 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 zile kamba zao walizonifungia, zile kamba zao walizonifungia, zile kamba zao walizonifungia, zile kamba walizonifungia wakati wa mapambazuko, ili nisipigane vita, ili nisipigane vita, hizo kamba zikatike, zikatike kwenye mikono kwanza, maana imeandikwa mikono yetu imefundishwa vita, imeandikwa mikono yetu imefundishwa vita. Achilia mikono yako sasa. Hebu fanya kama unakata kitu. Kuna watu kamba zinakatika, kuna watu kamba zinakatika. Kata hizo kamba. Kuna kamba walikufunga nazo wakati wa mapambazuko ili usiwe na nguvu za kuomba. Kuna kamba walizifunga kwenye mikono ili usiwe na nguvu ya kupambana, usiwe na nguvu ya kushika silaha za vita. Kuna watu wanapokata kamba, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika sasa. Leo naomba na kufundisha maombi ya vita wakati wa mapambazuko, na kufundisha maombi ya vita wakati wa mapambazuko. Kata kamba, maana imeandikwa mikono yetu itapewa silaha za vita, itapewa silaha za vita. Wengine wanapokata kamba, kuna kitu kinafanyika. I release what I have, ninaachilia nilicho nacho kwa ajili yako. Ile vita, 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 hiyo mikono, mikono, mikono iliyozuiliwa isipambane vita, hiyo mikono iliyozuiliwa isipambane vita, hiyo mikono iliyozuiliwa isipambane vita, iachiwe, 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 iachiwe. Wale wana maombi ambao nguvu yao ya kupambana kwenye hiyo vita imefichwa kwenye mikono, imefichwa kwenye mikono, imefichwa kwenye mikono, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe, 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 iachiliwe. Ninaona vita, ninaona malaika wanakuja, wanatafuta njia, wanatafuta utayari wako. I see angels, I see angels, I see angels. Ninaona malaika wa vita, ninaona malaika wa vita. Imeandikwa mikono yetu ameipa silaha za vita. Ninaona kuna mtu ulikuwa ukiamka alfajiri hauwezi kuomba, ukiamka kwenye mapambazuko hauwezi kuomba kwa sababu mikono yako walikuwa wameifungia kamba. Ninaona kamba zinakatika, ninaona kamba zinakatika, ninaona kamba zinakatika. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. I see that, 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 I see that. Kuna jambo linazaliwa hapa, kuna kamba zinakatika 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 hapa, kuna kamba, kuna kamba, kuna kamba, kuna kamba zinakatika hapa, kuna kamba zinakatika hapa, kuna kamba zinakatika. Kila aliyemwamini Bwana amempa silaha kwenye mikono. Kila aliyemwamini Bwana amempa silaha kwenye mikono. Orabashatarabasaka robo shanda rabaso rabokota ya basa yamanda rabase robo satarata. Mikono inaachiliwa hapo. Kata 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 Kata, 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 kata. Ni lango la mapambazuko lililobeba msimu mpya, siku mpya. Ni lango la mapambazuko. Likabiri hapo, likabiri, likabiri, likabiri hilo lango, likabiri hilo lango, likabiri, likabiri hilo lango, likabiri hilo lango, likabiri lango, likabiri, likabiri. Kata, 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 kata zile kamba ambazo zimekuunganisha kwenye lango la mapambazuko. Linakuondolea nguvu ya kuomba, linakuondolea nguvu ya kupambana vita, linakuondolea nguvu ya kupambana vita. Oraba shataraba korobo shandaraba kotaya basha raba sakarada roko raba shandaraba kataraba sheketeke romondo raba shandaraba. Mungu ananiambia ni vingapi umevipoteza kwa kuwa walifunga mikono yako. Jehova ananiambia ulipoteza vingi walipofunga mikono yako. Ninavyotamka hili, kuna vitu vinafanyika kwa watu. Karaba shataraba waraba sheketekedere terererererere ra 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 ra. Kila kilichokatwa, kila kilichokatwa. Karaba shataraba korobo shandaraba. Omba, omba, omba. Kata. Walikata uchumi wako, walikata ndoa yako. Una kitu walikikata, kuna kitu walikikata, kuna kitu walikikata, kuna kitu walikikata, na walipokikata wakaweka kisichofaa. Hata kama unatuangalia ukiwa popote duniani, popote ulipo duniani, haya ni maombi ya kuondoa kwanza zile kamba zinazofungwa kwenye mikono. Haya ni maombi ya kuondoa kwanza zile kamba ambazo zilifungwa kwenye mikono, ambazo ulishindwa kuomba maombi ya vita wakati wa mapambazuko. I release more fire, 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 fire. Endelea kukata, endelea kukata. Kuna jambo linafanyika, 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 kuna jambo linafanyika. Sijawahi ona hii, sijawahi ona hii, sijawahi ona hii. Kuna watu vidole viliharibiwa kabisa, vidole viliharibiwa kabisa. Ndio maana vitu vyako vikawa havikusanyiki, ndio maana vitu vyako vikawa havikusanyiki. Ndio maana kuna kitu kinapita sasa kwenye mikono yako, kuna kitu kinapita kwenye viganja vyako. Something is happening, something is happening, something is happening, something is happening. Kuna kitu kinafanyika sasa. Yeye yobosanda rapa. Kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata, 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 kata hizo kamba, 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 kata, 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 kata. Kila kamba ambayo ili ulifungwa nayo katika lango la mapambazuko, na walipokufunga hiyo kamba wakakuondolea nguvu ya wewe kumwinulia Mungu ibada, wakakuondolea nguvu ya maombi ya vita, wakakuondolea nguvu ya maombi ya vita kupitia mikono yako. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Roho Mtakatifu anatuuliza, tungejua nguvu ya mapambazuko na tukaingia kwenye maombi ya vita wakati wa mapambazuko, ndoto zile zingefanikiwaje? Kuna watu sita katika lango hilo, nikianza na huyu, katika lango hilo la mapambazuko vya kwao viliibiwa, vya kwao viliibiwa. Bado watano. Kuna watu sita, mmoja tayari, vya kwao viliibiwa wakati wa mapambazuko. Adui, adui, bado wanne. Adui, adui. Kumbe wote wako huko. Kuna vitu viliibiwa. Ona, hata wamewekwa sehemu moja wote wakae.
Asaidiwe huyo. Kuna vitu viliibiwa. Kuna mtu kazini, uharibifu wako ulifanyika wakati huo. Kuna mtu ni mwana maombi kweli kweli, ni mwana maombi kweli kweli, lakini wakati huo wa mapambazuko kuna kitu walikipitisha, wakakuwekea nta kwenye kinywa chako, alafu moyo wako wakauchafua, wakaondoa nguvu yako ya ibada, wakaiondoa nguvu yako ya ibada, wakaiondoa nguvu yako ya ibada. Hata ninapozungumza muda huu, kuna kilio nakisikia kwenye moyo wako, kuna kilio nakisikia kwenye moyo wako. Yule mwana maombi ambaye wakati wa mapambazuko kuna uharibifu waliufanya, wakaikausha kiu yake ya ibada, wakaikausha kiu yake ya ibada. Haya, haachiliwe. Haya, hiyo kiu yake ya ibada iachiliwe, kiu yake ya ibada iachiliwe, kiu yake ya ibada iachiliwe, kiu ya ibada, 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 kiu ya ibada. Nazungumza na watu ambao breakthrough ya maisha yao ipo kwenye maombi. Upenyo wa baraka zao ziko kwenye maombi. Kuvuka kwao kupo kwenye maombi. Na adui alijua akilipiga lango hilo hautaweza kumuinulia ibada, hautaweza kumuinulia ibada, hautaweza kumuinulia ibada. Hao wana maombi waliopigwa, hao wana maombi waliopigwa katika lango hilo la mapambazuko, kiu zao za ibada zikaharibiwa, kiu ya ibada ikaharibiwa, kiu ya ibada ikaharibiwa. Huyu asaidiwe, asaidiwe. Kiu ya ibada ikaharibiwa, kiu ya ibada ikaharibiwa, kiu ya ibada ikaharibiwa. Wale wana maombi, wale wana maombi. Korobo shatarada reketekete yaba. Sema kwa jina la Yesu, nimekata kamba za kwenye mikono, nagusa moyo wangu, nagusa moyo wangu. Kaa tayari na dakika 5 tu. Katika dakika 5 hizi za kushughulika na moyo wa ibada, kuna mlipuko mkubwa utatokea, kwa sababu kuna watu ambao breakthrough yao inazaliwa kwenye maombi. Pasipo maombi hakuna majibu, na adui ameshika lango la maombi tena wakati wa mapambazuko, na kuna kitu alikipitisha kwenye moyo kikakuondoa kwenye hiyo focus. Sasa tuna dakika kama 5 au 10 kushughulika na hilo eneo. Kaa tayari hapo, kwa sababu tutaondoa kila kisichofaa kwenye moyo. Kuna watu baada ya leo, wewe ikifika tu saa 8 tayari nguvu ya maombi imekushukia, unaenda faraga na Mungu wako, unakaa paka mapambazuko. Kuna watu leo ndio mabadiliko yao, lakini walibadilisha muda wako kwa sababu walijua nguvu iliyoko ndani yako. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika lango la mapambazuko, kile adui alichokipitisha, kile adui alichokipitisha, kile adui alichokipitisha, akaharibu utulivu wangu wa ibada, akaniwekea usingizi, akauvuruga moyo wangu kwa kuondoa kiu ya ibada. Kila ndoto aliyoipitisha yenye uharibifu, kila uharibifu aliyoupitisha, kila uharibifu aliyoupitisha, kila uharibifu aliyoupitisha katika hilo lango, katika hilo lango, Katika hilo lango, katika hilo lango, katika lango la ibada, wakati wa mapambazuko, moyo wangu ulipochafuka, kila kilichopita kwenye moyo kitoke sasa. Haya, toa, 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 toa hapo. Toa kwenye moyo wako, toa kwenye moyo wako, toa huo uzito, toa huo ukame, toa huo ukame, toa huo ukame, toa huo ukame, ukame wa kuomba, ukame wa kuomba, ukame wa kuomba. Toa huo ukame, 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 toa huo ukame. Ondoa, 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 toa huo ukame, toa huo ukame. Karaba shaterebe. Ukame, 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 ukame utoke, ukame utoke, ukame utoke, ukame wa maombi wakati wa mapambazuko, ukame wa maombi wakati wa mapambazuko. Wale ambao nguvu yao ya kuzalisha vitu ipo kwenye maombi, ipo kwenye maombi, na lango la maombi limefungwa, na lango la maombi limezuiliwa kwa sababu ya mapambazuko. Waliachie, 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 waliachie lango lako sasa, waliachie lango lako sasa la mapambazuko, waliachie, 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 waliachie. Fire, fire. Sema kwa jina la Yesu, kwa kuwa vita hutokea langoni. Kuna watu wakati naomba kwa habari ya lango lifunguliwe, kuna wengine mikono inacheza cheza, kuna wengine wanasikia kama tumbo. Kuna watu Mungu amewapa vijito vya maombi, na watu hawa waga wana maombi ya kuugua. Hawa watu wana maombi ya kuugua, lakini kuna ukame ulikuwepo katika lango lao la maombi. Mungu anataka arejeshe nguvu yao ya maombi na waweze kukontrol lango la mapambazuko. Nitakapohesabu mpaka tatu, hawa watu kuna kitu kitatokea kwao. Haitakuwa ni mapepo, itakuwa ni mtembeo wa Mungu kwao. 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 Kuna watu Mungu anawavika uweza. Kuna watu Mungu anawavika uweza. Mlikuwa mna silaha lakini mkashindwa kuzitumia. Mlikuwa mna silaha mkashindwa kuvitumia. Pokea sasa. Pokea. Pokea sasa. Kwa mara ya kwanza. Pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea. Mungu amenipa nguvu ya maombi ya vita. Na mimi naiachilia juu yako sasa. Naiachilia juu yako sasa. Naiachilia juu yako sasa. Hakuna vita nishawaishindwa. Hakuna vita nishawaishindwa. Hakuna vita nishawaishindwa. Hakuna vita niliyowahi kupambana ya maombi na nikashindwa. Ninaachilia uweza sasa. Ninaachilia uweza sasa. Ninaachilia uweza sasa. Pa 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 pa. Kuna watu Mungu anawapa silaha ya vita. Mtazalisha ushindi wenu kwenye vita. Mtazalisha ushindi pa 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 pa. Kuanzia usiku wa leo, kuanzia usiku wa leo utaingia tarehe 22 kwa ushindi huo, kwa ushindi huo, kwa ushindi huo. Maombi ya vita, maombi ya vita, maombi ya vita, maombi ya vita. Kuna watu wanapewa silaha sasa. Kuna watu wanapewa silaha. Kuna watu wanapewa silaha kwenye mikono. Kuna watu wanarudishiwa silaha kwenye mikono. Kuna watu wanaachiliwa nguvu ya maombi ya kuugua, ya kuugua na vita. Ya ta te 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 tata tera tata tera tata tera. Kwa mara ya kwanza, pokea, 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 pokea. Kuna watu Mungu amekuwa wakiota ndoto za simba. Simba, simba, simba. Na wengine Mungu akafikiri ni mizimu ya kwao. Kumbe ulikuwa unawapa ishara kwenye ndoto ya kwamba wao ni kabila la Yuda.
Wao wanatokea katika Simba ya Yuda, Simba wa Yuda, na umeachilia nguvu ya maombi ndani yao, umeachilia nguvu ya maombi ndani yao, na ujasiri wa vita kama Simba wa Yuda, na ujasiri wa vita kama Simba wa Yuda. Waguse siku ya leo, wape maneno kwenye vinywa vyao, wape maneno kwenye vinywa vyao, gusa mioyo yao, wapate kujua, wapate kujua ya kwamba Simba wa Yuda alikuwa ni mtu wa maombi. Simba wa Yuda alipounguruma alishinda goli pepe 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 te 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 te. Mara ya pili, mara ya pili, watu wanafunguliwa utayari wa maombi ya vita hapa, utayari wa maombi ya vita, utayari wa maombi ya vita, utayari wa maombi ya vita, utayari, utayari, utayari ndio huo, utayari wa maombi ya vita, utayari wa maombi ya vita. Pokea utayari kwenye miguu yako, moyo wako uwe tayari, miguu yako iwe tayari. Mara hii ya tatu, sema: E Mungu, ushindi una wewe, uweza una wewe, silaha yangu ni msalaba, silaha yangu ni msalaba. Sema, kila nilichoibiwa katika vita ambacho tayari umekirudisha kwangu, lakini jukumu langu kuvimiliki kupitia lango la mapambazuko. Dakika hii Bwana, ninapoenda kupata sauti yangu mara ya mwisho, ninajihesabia nimesimama katika lango la mapambazuko, tena kwa wakati ule ambao waliyeyusha, walibeba vile ambavyo nilipaswa kumiliki, nilipaswa kumiliki, nilipaswa kumiliki, nilipaswa kumiliki. Ninavimiliki sasa, ninavimiliki sasa, ninavimiliki sasa, ninavimiliki sasa. Tamka tu, ninavimiliki, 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 mpaka nakwambia basi. Tamka, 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 tamka. Na hii ndo mara ya tatu sasa ya umiliki wetu katika lango letu la mapambazuko kwa njia ya maombi ya vita. Pokea hiyo neema ya kumiliki kwa maombi ya vita. Kila kilichoyeyushwa kwako, kila kilichochukuliwa kwako, na kirejee sasa, na kirejee sasa. Kimerudi, kimiliki, kimerudi, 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 kimerudi. Kila ahadi iliyoibwa, kila ahadi iliyochukuliwa, kila ahadi yako iliyochukuliwa, iliyoyeyushwa katika lango la mapambazuko. Rababababa sekereke, rababobobo seketiabo, ratetetetete, tarabashekete, keterabo sokorobo, rataya basherede, tatatata, tetetete, tatata, tetete, tatata, tetete, tetete, tatata, tetete, tatata, tetete, tatata, tetete, tatata, tatata, tete, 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 tete. Pokea nguvu yako ya umiliki, pokea nguvu yako ya umiliki, pokea nguvu yako ya umiliki. Baba, ninamiliki kila walichonibebea kwenye mapambazuko. Baba, ninamiliki. Baba, ninamiliki kwa jina la Yesu. Ninamiliki afya, ninamiliki uchumi, ninamiliki kipawa ulichonipa. Kina wewe Mungu wangu, kina wewe Mungu wangu, biashara, familia, koraba sheketea. Wewe ni Mungu kwangu, wewe ni Baba kwangu. Rebe sheketi katarabasata, hata kama walinipiga, wewe ni Baba kwangu. Ratetetetete, ule uwezo wa kivita Baba, ule uwezo wa kivita urudi, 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 urudi. Shika kinywa chako, sema kuanzia leo hakuna neno nyonge litakalotoka kwenye kinywa changu. Ninaamuru lango langu la mapambazuko Maneno yatakayotoka kwenye kinywa changu yawe ni ya kujulisha lango la mapambazuko, yawe ni ya kuamuru siku mpya, siku mpya, siku mpya. Kuanzia leo hakuna siku yangu itakayojaa machozi yenye majuto. Hakuna misiba, hakuna fedhea. Siku zikawe na neema, zikawe na baraka. Lango langu la mapambazuko, takasika, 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 takasika. Nyosha mkono wako juu, nibariki nyumba yako unayoishi. Ninabariki nyumba yako katika jina la Yesu. Hata kama anga haiko sawa, lakini wewe ni nuru ya Kristo. Miguu yako inaporudi leo, irudi na utayari na mamlaka ya kimbingu. Katika nyumba yako, pale ambako Mungu atakuelekeza, ukapafanye pawe sehemu yako ya kumfanyia Mungu ibada, ukafanye pawe sehemu yako ya kumfanyia Mungu ibada. Utakapoenda tu kutamka neno lisiwe nyonge, liwe lenye kujulisha mapambazuko, liwe lenye kujulisha siku ya kwamba hapo ni madhabahu yako ya nyumbani. Utakapotamka tu hivyo, nguvu na uweza wa Mungu viambatane na wewe. Iwe ni mahali popote katika nyumba unayoishi, neema hii iende na wewe, upako huu uende na wewe. Ardhi ya nyumbani kwako izungukwe na miale ya moto. Wachawi watakapojaribu kukatisha kwenye mapambazuko yako, wakutane na moto lao umekuzunguka. Kila kona ya nyumba yako ijae miale ya moto. Katika eneo lako linalokupa riziki yako, katika eneo lako linalokupa uchumi wako, pafanyike kuwa nuru yako. Unapoketi ofisini kwako, unapokaa ofisini kwako, miale ya moto ikuzunguke. Wakijaribu kukutafuta wakumiliki, wakutane na miale ya moto, wakutane na miale ya moto, wakutane na miale ya moto. Na chochote cha kwako ambacho ni haki yako kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kazi, ambacho kiliondolewa kwako wakati wa mapambazuko, natamka kwa mamlaka ya kimbingu, natamka kwa mamlaka ya kimbingu. Naposema kwa mamlaka ya kimbingu, mbingu ni lango la kupitisha, na amuru lango linalopitisha. Kwa mamlaka nilionayo ya kimbingu na mbinguni, hiyo mbingu ambayo walitumia lango la mapambazuko kuiba uwezo wako, kuiba haki yako, kila haki yako iliyopotea wakati wa mapambazuko na ikaonekanika wazi kabisa, ninairudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila haki yako iliyoondolewa, haki iliyoondolewa, haki, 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 haki yako ya ajira, haki yako ya biashara, haki yako ya kusoma na kumaliza, haki yako ya kuolewa, haki yako ya kuzaa, haki ya afya njema, haki ya kupokea, irudi sasa kwa jina la Yesu. Kuna watu baada ya leo mtarudishwa kwenye ofisi mlizoondolewa kwa hila. Yoyote aliyekalia haki yako ninamuondoa kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekalia haki yako, iwe alienda kwa waganga, iwe alifanya matambiko, alikaa kinyume na utaratibu, ninamuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Namaliza na hii. Kuna watu nafasi ulionayo ofisini haujawahi kuifurahia.
Wengine mlishawahi kupewa paka nafasi mkaondolewa. Wengine paka barua zimlipewa lakini hamkumilikishwa nafasi. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hiyo ni haki yako, irudi sasa. Irudi sasa haki yako. Irudi sasa haki yako. Irudi na mkataba ulio mzuri. Irudi na mkataba ulionona. Urudi sasa haki yako. Haki irudi. Walio na mikataba iliyocheleweshwa, walio na offer letter za kazi zilizocheleweshwa, popote ulipocheleweshea haki yako, ninaiamuru irudi sasa katika jina la Yesu. Nakuombea ulinzi wa Mungu uwe na wewe. Weka mkono wako wa kulia kwenye kifua. Sema, nafsi yangu ilindwe na Mungu, moyo wangu ulindwe na Mungu. Kila mtego ulioko mbele yangu wa kugharimu uhai wangu, nafasi yangu ya uchumi, nafasi yangu ya familia, watoto wangu, ndoa yangu, kazi yangu, chochote kile, nisiingie katika huo mtego. Hata nikiingia, madhara yasiwe juu yangu. Ulinzi wa Mungu uambatane na mimi. Amani ya Mungu iambatane na mimi. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.